Yo, mambo vipi? It's another beautiful Friday. How are you doing, my beautiful peoples? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner, mimi KINDA, the brand ambassador. Tunayo mengi ambayo tunakuja kuyazungumza na kuyapiga story ambayo yamejiri kwenye anga za burudani, au sio bana? Ilikuwa siku nzuri sana ya jana, leo tumekutana tena. Ase, hii wiki ya moto sana wanangu wa Entertainment Corner, hii wiki ni ya moto vibaya mno. Yaani akuishi matukio, kila tukiamka tukio, kila tukiamka tukio, kila tukiamka tukio. By the way, tuko na Harmonize. Harmonize kuna namna tunaweza tukasema kwamba ni mtu fulani ambaye anajua kucheza na target, anajua kucheza na watu na mashabiki pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye akipata upenyo kidogo tu anatengeneza namna ya watu kumzungumzia, na sio tu kumzungumzia kwa udogo, anazungumziwa kwa ukubwa kinoma noma. Tunaona kwa siku ya jana kulikuwa kuna trend. Majizo aliongea na wananchi, aliongea na taifa, akatoa pale sababu za kwa nini wasanii hawasapotiwi, wasiposapotiwa nini kitatokea, itakuwaje, kuna watu watapoteza kazi, kuna watu watashindwa kula na vitu kama hizo. Lakini katika statement zake akamwongelea Diamond Platnumz kama mmoja wa wasanii ambaye ameibua vipaji vingi sana kwa kutumia muziki. Kwa hivyo ni mtu ambaye alitumia muziki akajipata, alivyojipata akawanyanyua maskini wenzake. Umeona bana, akafungua lebo yake ambapo akamleta pale Harmonize, au sio bana, akamleta pale Rayvanny, akamleta Mbosso Khan, Mshedede, Zuchu, Lavalava na wengine kibao. But the issue ikaja kwamba Harmonize alivyoona yeye ameongelewa, alipoongelewa Harmonize akatoa na yeye statement yake usiku sana, jioni sana, akatoa statement yake kwamba hataki yeye azungumziwe kwa namna yoyote ile. Yaani linapotajwa jina la Diamond Platnumz yeye asitajwe, kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye hakutengenezwa na mtu, bali ni Mungu pamoja na juhudi zake ndizo ambazo zimemfikisha pale. But mimi nataka niongee kitu kimoja, ama nataka nishauri kitu kimoja. Hakuna namna ambayo Harmonize ataweza kukwepa kutajwa kwamba yeye amezalishwa na Diamond. Hakuna namna ambayo anaweza akakwepa kwamba yeye hajasaidiwa na Diamond Platnumz. We all know that kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemuibua Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye alishajitahidi kwa ajili ya jitihada zake binafsi, alishaenda huko ma BSS, mawapi mawapi, lakini street sisi tulikuwa tumjui, wapenzi wa burudani sisi tulikuwa tumfahamu, lakini Diamond akamleta. Kwa hivyo huu ni ushauri wangu mimi hapa nautoa kwa Harmonize. Hakuna namna ambayo unaweza ukamkwepa Diamond Platnumz. Yaani hakuna sehemu ambayo watu wataongea kuna wasanii fulani na fulani na fulani walisaidiwa, alafu then wasikutaje Harmonize ulisaidiwa na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pengine tunaweza tukasema kwamba ni ile trend kama tulivyoongea, nilivyosema hapo mwanzo, jamaa anapenda kuzungumziwa. Kwa hivyo alivyoona kwamba kuna vitu fulani vinaendelea, au sio bana, vinashauriwa, akaona kwamba na yeye haje sasa juu pale kusema kwamba oh, msiniongelee. Na of course amemlaumu sana Diamond Platnumz. Amesema kwamba yeye ndio chanzo cha kufa kwa lebo yake ya Konde Gang. Amelalamika sana, amesema Konde Gang haipo ni kwa sababu Diamond Platnumz ndio amesababisha, au sio bana? Lakini pia amesema kwamba Diamond Platnumz ndiye amesababisha Anjella kutoka, alimpa ahadi za uongo. Umeona bana, alisema kwamba atampeleka hospitali. Kwa mujibu wa Harmonize kwenye statement yake alivyokuwa anaongea, amepost kupitia Insta story. Umeona bana. Pia Ibra amemzungumzia Ibra kwamba alishawishiwa na Diamond Platnumz mpaka akatoka Konde Gang, lakini pia alimsaidia kuajiri maloya wakubwa ambao watasaidia kupambana kwenye kesi. Kwa hivyo amemlaumu sana. Na by the way kwenye hili sioni kama Harmonize anamtendea haki Diamond Platnumz, kwa sababu yeye anazungumza kwamba Diamond Platnumz ndiye amesababisha Konde Gang kufa, au sio bana? Wasanii hawapo tena, Anjella alitoka, lakini pia Ibra alitoka. Sasa tunaweza tukajiuliza swali moja jepesi sana au swali moja dogo sana.
Hawa wasanii walipotoka Konde Gang walitoka kwa sababu gani? Walitoka kwa sababu zipi? Kwa sababu yeye anasema kwamba walishawishiwa na Diamond, lakini je, wasanii kama wasanii walipotoka walisema nini? Nini kilikuwa kinaendelea ndani ya Konde Gang? Kwa sababu tulisikia maneno mengi sana wakati Anjella ametoka, au sio bana? Na of course Anjella alitoa hadi wimbo, umeona? Na mle ndani aliweka mmoja ya mtu ambaye anaendana muonekano na Diamond na Harmonize, akielezea magumu aliyepitia ndani ya Konde Gang, vikwazo alivyokumbana navyo ndani ya Konde Gang, uhaba wa support ambayo alikuwa anatamani, au ukubwa wa support ambao alikuwa anatamani aupate, lakini ndani ya Konde Gang aliukosa. Yani matarajio yake yalikuwa tofauti na vile ambavyo alikutana navyo. Huyo ni Anjella. Lakini vipi kuhusu Ibra? Ibra yeye alizungumza pia, alitoa pale sababu zake kibao nyingi, au sio bana? Alishasema copy and paste alitaka itoke, lakini ilikataliwa, akaforce akatoa, ngoma ikaenda ikawa kubwa. Alishasema alihitaji sometimes pesa, lakini pia alikosa. Kwa hivyo Harmonize kuna namna anamkosea sana Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo anaviibua, na sidhani wala sihisi kwamba hii ni sababu ya yeye kujitoa kwa kuongelewa na Diamond. Kuna namna anatakiwa tu akae kimya, kwa sababu tunaona hata Diamond mbona anaongelewa mara kibao tu, mara nyingi sana anaongelewa na watu na watu na watu, anamuongelea tena vibaya, lakini ametulia zake kimya. Kwa hivyo kuna namna tu anatakiwa yeye kuendelea tu na maisha yake. Kama ana uwezo kuwasajili wasanii wengine Konde Gang, awachukue vijana awaweke pale, awekeze kweli. Mbona Diamond anawekeza, au sio bana? Kwa hivyo kuna namna anamkosea sana, anamkosea sana mkubwa, kutokana na kile ambacho amekizungumza yeye, au sio bana? Lakini kwa upande mwingine naheshimu sana na pengine napongeza sana alichokisema Majizo kwa siku ya jana. Ukiachana na zile posti ambazo aliposti asubuhi za akihutubia taifa, akiongea na taifa kuhusu kile ambacho kinawakumba wasanii pamoja na tasnia kwa ujumla, jioni sana aliposti kupitia Instagram yake aliposti, na posti aliyoposti pale chini aliandika caption pale, akasema kwamba ndugu zangu, ilikuwa siku njema, mjadala ni mkali, comments zote napokea na nashukuru. Mimi nimefungua mjadala na naamini utaendelezwa na watu watapendekeza njia bora zaidi ili tuendelee kulinda ajira za watoto wa Kitanzania. Ameongea vizuri sana. Alichokifanya yeye ni kuibua tu mjadala ili kuona kwamba ili swala sasa tunalisuluhisha vipi, linakwisha kuishaje, kwa sababu watu wana struggle na watu hizi ndio ajira zao. Umeona bana, kuna watu wenyewe wanategemea mziki tu, embe mziki, streams zimuingizie hela, viewers wamuingizie hela, apate shows, apate endorsement, apate matangazo. Umeona bana? Kwa hivyo aliandika hivyo, na baadaye na kwa chini pale akasema machache naomba niyakumbushe na kuyasisitiza, au sio bana? Namba moja akasema wasanii wana haki ya kuchagua chama na kuamua kufanya kazi na chama chochote, kwa sababu muziki ndio kazi yao na hilo sio kosa na wapaswi kuomba radhi. Point of collection. Sisi sote tunajua kwamba ni kazi yao, na ili wapate pesa wanabidi wafanye muziki. Na Gen Z walichochukia au walicho mind wao ni kuona kwamba wakati chama au vyama vinahitaji support, wasanii walisupport, au sio? Wote tuliona wasanii walisupport wengi, au sio? Lakini kwa nini wananchi walipohitaji support wasanii hawakusupport? Wamekaa kimya till now. Hicho ndo kitu ambacho Gen Z wanakwazika nacho, na ndiyo maana sasa hivi wameamua sasa, kwa sababu nyie mlisupport vitu fulani fulani, au sio bwana, walipohitaji support, then sisi tulipohitaji support yenu, tulipohitaji faraja yenu hamjatokea, basi tusishirikiane, au sio bana? Kila mtu abaki na mitikasi yake, kila mtu aendelee na shughuli zake.
au sio? Kwa hivyo kwenye engo hii hapa, mimi naamini wanapaswa kuomba radhi. Kwa maana ipi sasa? Yaani wasanii wa engo zote, waigizaji, waimba muziki, waimba kwaya, waimba sijui kaswida, yani wote wanatakiwa kufanya namna ya kukutana na kuamua kwamba bwana, hili swala lishakuwa zito, hili swala lishakuwa kubwa, tunafanyeje? Au sio? Waitishe hata press conference, wakaongea na wananchi, tena wakimshirikisha labda naibu waziri Mwinjuma, wakimshirikisha Mwana FA, itakuwa vizuri sana kwa sababu na yeye alishakuwepo kwenye tasnia, au sio? Wakimshirikisha pale, waende waongee na jamii, pengine wanaweza wakaandaa hata show Tanganyika Packers pale kwamba bwana, tunafanya show kwa sababu tumeamua kuomba radhi kwa mashabiki zetu, kwa wananchi, kwa jamii tulioikosea. Kwa hivyo tunataka tuwe na amani, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Hii mimi naamini itasaidia sana tena sana, kwa sababu wakisema kwamba waendelee kukaa kimya na wapaswi kuomba radhi eti kwamba hawakukosea, inakuwa ni hapana, kwa sababu matokeo ya kile walichokifanya tayari kimeshaonekana. Matokeo yake ni kwamba watu hawasupport muziki, watu hawasikilizi. Can you imagine unaitisha show, watakuja kama watu hawa tu kwenye swala la kusikiliza tu muziki hawasikilizi. Kwa hivyo kwenye engo hii hapa mimi naona kwamba iko haja ya wao kuomba radhi mashabiki zao, au sio bana? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni point of collection yangu mimi ambayo na opinion yangu mimi ambayo nimeitoa, au sio bana? Lakini kwa upande mwingine alisema kwamba katika nyakati za siasa au maisha yao binafsi, inawezekana kuna wadogo zangu walipitiliza kidogo wakateleza na maneno yao. Kama wapo waliokwazika kwa sababu ya hilo, naomba radhi. Pale pale tunarudi pale pale, hakuna haja ya kuombea radhi. Wao wanatakiwa watoke waungane kwa pamoja, Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvanny, Marioo, Mbosso Khan, Harmonize, wasanii wa kuigiza kina Shilole, kina Opa, sijui kina nani, wote, au sio bana, waombe radhi. Kwa hivyo kwa engo hiyo hapo, kwa sababu tunaona kwamba kuna baadhi ya wasanii mbona wanatoa nyimbo, hawa wasanii wadogo wadogo wanatoa nyimbo. Dogo Patten alitoa nyimbo juzi juzi kati hapa alitoa nyimbo nafanya vizuri by the way, watu wanamsikiliza. Tunaona pia ametoa nyimbo leo, D-Voice ametoa kibao chake Ningepata Nafasi, kinatembea. Kwa hivyo kuna namna wakifanya jambo wasanii kama wasanii itawasaidia sana, au sio? Wakiomba radhi, hiyo ndo itakuwa solution kubwa sana sana sana. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni hayo hapo, na wanatakiwa kufanya hivyo kuliko kuendelea kuandaa show, kwa sababu tumeona wakina Nandy wanatoa show zao za Disemba hii tarehe 31, sijui nitakuwa Mwanza, sijui nitakuwa wapi. Au wasanii watakuja au mashabiki watakuja. Harmonize pia nimeona naye ameshare Disemba 25 atakuwa Shanga, Paje Beach Zanzibar tarehe 25. Sioni kama iko haja ya nyie kuendelea kutangaza show. Juma Jux pia ana show yake tarehe 18 Disemba. Nimeona pia Diamond Platnumz amekuwa verified atakuwepo. Jaiva pia amekuwa verified atakuwepo. Lakini hiko haja kwanza ya kusafisha ndani. Unajua wahenga walisema kwamba kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Lakini pia wakasema wao wenyewe wahenga wakasema kwamba mtoto akiunyea mkono hatuukati bali tunauosha. Kwa hivyo iko nafasi ya wao wakaomba radhi na wasirudie kosa, lakini pia wananchi pia wanayo nafasi ya kuwasamehe kwa sababu hatuwezi kuukata mkono, tutauosha. Kesho na kesho kutwa tutahitaji burudani, kwa hivyo watatuburudisha vile vile, au sio bana? Jose Chameleone ameingia kwenye historia ya kumiliki gari ya gharama sana, na ni gari ambayo wanamiliki wasanii wachache sana kwa Afrika. Cybertruck ni gari ya kifahari na gari ya gharama. Cybertruck Tesla Watu wengi wanaifahamu, lakini kwa East Africa ni msanii pekee ndiye anayemiliki hii gari kwa sasa. Tunaona Davido anayo, Omah Lay anayo, Asake pia anayo. Kwa hivyo kwa East Africa peke yake ndio anaingia kwenye historia ya kumiliki gari hii hapa ya Cybertruck Tesla. Au sio bana? Mimi naomba ni sign out wanangu. Ilikuwa ni Ijumaa fulani hivi ya kibabe ya Kinyamwezi, imepoa kinoma noma. Tutakutana tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, au sio bana? Mimi ni KINDA, the brand ambassador kutoka Cawabe Media. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, the press ambayo mimi na wewe tunakutana kupiga story na kujadili mengi ambayo yamejiri kwenye anga zote za kiburudani, au sio? Nyuma ya kamera ni director Hollis, shot ni kali, ametisha kinoma noma. Till next time.